Mzee mmoja alikuwa hospitali moja hivi amelazwa. Hana hilo la lile. Ghafla Mungu akanipa ujumbe, nenda wodi fulani. Kwa mtu uko pale mwambie tata tata, mwambie hatakufa anaishi. Mimi nikaenda pale tata nikaingia. Jamani nimekuja hapa kuna mzee mmoja amelazwa hapa wodi namba 1. Unamjua? Simjui. Yeye anakujua hakujui. Na ujumbe kwa ajili yako. Wewe ni nani? Mimi ni nabii wa Mungu. Akafika akaambiwa, akasema ruhusuni aingie. Naingia hapa naambia mzee, Mungu amenituma niambie hautakufa. Mzee alikuwa amelala. Hautakufa unaishi tena. Mzee akanyanyuka akaniambia wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni nabii wa Bwana. Akaniambia sielewi maneno haya. Hivi ninavyoongea na wewe nimemtuma mke wangu aende alete document niandike urithi. Who are you? Unaniambia mimi sitakufa. Ulijuaje maneno? Niambia mzee, aliyenituma ameniambia nikwambia maneno, hautakufa. So mzee anaamka, anaanza kuniuliza wewe ni nani? Kwa sababu ananiona mimi ni mwanadamu wa kawaida, lakini alikuwa anajua huyu sio mwanadamu wa kawaida, huyu ni mtu mwingine. Na akanitamkia maneno haya, akaniambia wewe ni nani? Wewe nitafuta kwenye kona kali. Baada ya muda wife anakuja. Wife alikuwa ashapiga hesabu ya mali. Kajua mzee akifa hapa, mbona majumba haya hapa? Mbona magari haya hapa? Mbona life hili hapa? Ghafla anamkuta mjumbe yuko pale, ameweka tumaini jipya. Mpaka leo wife anamjua mama, mpaka leo ananichukia mimi balaa. Mpaka leo. Sema wajumbe. Na wakija cha kwanza na kulisha chochote kinacholeta matumaini. Unajua shida nyingine nayo wakumba watu wanaotaka msaada kwa Mungu. Eti mtu ametumia hospitali magharama makubwa, akiambiwa milioni 1 analipa, haombi kupunguziwa. Akiambiwa 500,000 analipa, haombi kupunguziwa. Hata kama akiambiwa milioni 2 na anayo, analipa ili atibiwe, si ndio? Ikishindikana hospitalini, akisikia kuna mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia, anakuja eti anakupa 10,000. Mungu hadharauliwi wewe. Kwa hiyo unaweza ukanunua uponyaji? Huwezi. Lakini kuna kitu kinachoitwa heshima. Nilikwambia mtu akikubali cha kimungu kuna namna kukiheshimu. Na heshima kwenye ufalme wa Mungu, kija kwenye swala la wanadamu, yani mimi sio nimebeba Mungu. Ukitaka kumheshimu Mungu uliye naye mimi, nikaona, sio niombee huko sirini. Hiyo sijaona. Ili mimi nione, unipe kitu. Kinaweza kikawa ni kitu au fedha. Sasa eti mtu hospitalini ametoa magharama ya kutosha. Mtu amelazwa ametumia hata 500,000, milioni 2 na hajapona. Amekusikia wewe unahubiri au unaombea watu unapona, anakuja kwako anataka umponye, anakupa 50,000. Yeye anaona amekupa hela nyingi. Mimi na shida na hela. Mimi sina shida na hela, mimi na shida na heshima. Heshima cha kimungu. So heshima yako naipima kwenye kiwango cha pesa ulichonipa. Utaniuliza, mmepewa bure, toeni bure. Aliyetoa bure alitupa mfano. Yaani alikuwa anatufundisha, jamani, uwezekano wa kuponya ni huu. So ilikuwa ni mfano. Naomba nikuulize swali moja. Mwalimu wa hesabu shuleni akifundisha sana anatoka mifano. Ile mifano mnafanyaga nyinyi wanafunzi? Anafanyaga nani? Yeye mwalimu, si ndio? Nyinyi wanafunzi kazi yenu ni kufanyaje? Ni kuangalia muelewe. Baadaye mwalimu akikupa kazi anayeumia ni nani? Anayeumia ili apate ni nani? Ni mwalimu ni mwanafunzi? So tumepewa bure kwa njia ya mfano. Ili upokee, usipokee bure. Hii ni Korinto inasema msipokee neema ya Bwana bure. Inatolewa bure sawa. Uponyaji hauuzwi, muujiza hauuzwi, lakini wewe umepewa sharti moja. Usipokee bure. Ndio maana sasa tunawaombea hamponi wengine. Kwa nini? Kuna mtu anakuja hana pesa hata kidogo, na Mungu anajua hana. Ukiweka tu mkono pap anapona. Hujiulizi kwa nini maskini wengi ndio wanaongoza kuombewa na kupona. Matajiri hawaponi. Anakupa 200,000, anakupa 300,000 na ana mamilioni ya hela. Yaani una milioni 10 umezitunza kwenye akaunti yako. Una milioni 50, una uwezo wa kuendesha miradi kwa hela nyingi za mamillions. Alafu unasumbuliwa na figo, unasumbuliwa na ugonjwa fulani. Eti unaenda kwa mtumishi wa Mungu unampa 500,000 na una milioni 20 zimewekwa kwenye akaunti. Mungu anasema okay, hamna shida. Mungu haangalii unachotoa. Mungu anaangalia unachobaki nacho baada ya kutoa. Ndio kanuni ya Mungu. Kwani si kanuni kwenye Biblia? Mwanamke alitoa senti ngapi? 2. Na kuna wengine walikuwa wametoa zaidi mahela mengi. Yesu akasema, "Ja, huyu mwanamke ametoa nyingi kuliko ninyi." Ah, kivipi? Mwanamke ametoa senti 2, akasema, "Ehe, nyie mlitoa vingi kwa sababu mnavyo vingi. Ila huyu alitoa vyote alivyokuwa navyo." Alipima akasema na senti 2. Nikitoa moja nikibaki na moja, ni kama nimegawana na Mungu. So maana yake nimejilinganisha sawa? So nampa Mungu vyote, baki sina kitu. So kumbe ili uponyaji wako uingie kirahisi, angalia kwenye madhabahu hiyo umefanya nini. Yaani kwa nini unataka kuponywa kirahisi? Yaani uponywe kama nani? Sio mtoto wa Mungu mfanya dhambi, kazi ni kushare tu maovu, lakini mafundisho ya maana hutaki kushare. Alafu eti nabii naomba uniombee. Hujataka kushare mafundisho tu ya wafikia watu wengine. Ila kwa sababu na kikansa chako kinakutesa umeniona huko, nabii naomba uniombee. Tafuta nawe Mungu akuponye. Usione kama Mungu akishakupa hakupangii namna ya kutumia. Yaani Mungu akikupa upako hakupangii utumieje. Ndio maana naweza nikakupa kiatu ukapona. Na Mungu hahusiki hapo. Kuna mwingine anapigwa kofi na anapona. Kwani hamjui? Yesu anatema mate chini, anatengeneza tope, anachukua na mpaka mtu wapi? Macho. Alafu mtu anafanyaje?
So Mungu akikupa upako hakupangia unautumiaje. Mbaya ni mimi kuuza upako kwamba nakupangia ili nikuponye, nipe laki. Hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi, maana yake nimefananisha upako na hela. Lakini wewe unayekuja kuomba muujiza, kabla hujaomba muujiza, jiulize umefanya nini kwenye madhabahu? Yaani hujawahi kufanya chochote kwenye madhabahu. Lakini ukienda hospitalini unatoa hela ya vipimo, unatoa hela ya matibabu. Alafu tu kwa Mungu tu huku, mtumishi naomba uniombee. Una shida gani? Nina kansa. Na shida gani? Na hiki na hiki. Alafu umefanya nini kwenye madhabahu? Hujafanya chochote. Sasa hiyo unaongea na mimi, ukipigiwa simu na daktari wako, bwana kuna kipimo uje upime. Ukifika sio bure unalipa. Endelea kuteseka, tutakuzika. Unadhani kazi ya Mungu inaenda kwa maombi huko? Hii kazi ya Mungu inaenda kwa maombi huko? Hizi maiki tunanunua kwa rakasoko pakataka. Si hela hizi? So mtu anajikoki kabisa, mtumishi naomba uniombee. Una shida gani? Yaani mimi unavyoniona hapa na vitu vinatembea tumboni kwa miaka 7 sasa. Ulishakwenda hospitalini? Ndio, tena nyingi sana. Sawa nitakuombea. Ehe. Jimalize sasa. Kwamba mtumishi wa Mungu, pamoja na kwamba ni mambo maombi, lakini naomba ni support kazi ya Mungu. Kuna mzigo hapo, support kazi ya Mungu. Hakuna namna kazi ya Mungu itaenda kama tuna hela. Diamond akiwa na show yake, mnatoa hela. Mkafurahia, si ndio? Kukiwa na cinema show mnaingia bure. Mnatoa hela, si ndio? Hospitalini mnatoa hela. Mwanao ile akafundishwa elimu, kuna ada mnalipa. Alafu kwa Mungu huku hamtaki kuweka thamani yoyote na mnataka mpokee. Na ndio maana matapeli wanawaibia, wanawaambia ili nikuponye lete mbuzi. Lete ng'ombe. Kuna sisi wengine sio matapeli, tunakusikilizia wewe unasemaje, sio nakuangalia. Okay, unataka nikuponye, hamna shida. Kwa sababu anayeponya sio mimi, ni Mungu, ila ninaye ndani. Wakati mimi nafunga na kuomba ili, kwa sababu upako haupatikani kwa kufunga na kuomba. Ila ili ufanye kazi ndani yangu, lazima nijikeep kwenye mazingira fulani. Wewe unakula milo yako yote kama kawaida, mimi sili baadhi ya milo. Wewe unakaa masaa yote unasikiliza mamiziki yako unaburudika, mimi ni mtu wa kujitenga ndani. Hivi unajua mimi naweza nikawa naongoza kwa mtumishi ambaye anakaa peke yake muda mrefu kuliko watu wengine. Na nikikaa peke yangu nataka kusikia mbingu na zinasemaje, ili nikiongea kitu najua kisio cha kwangu. Ashindi ndo anapata nafasi mara moja moja kunipenyezea vitu fulani, anajua namna kunichokonoa. So mimi nimekaa nimejitenga kiasi hicho. Mtu tu anakuja, mtumishi naomba uniombee niwe kama wewe. Kwani mimi nimejikuta niko hivi? Sijikuta, kuna magharama nimelipa kwa miaka. Mimi nachukua bulungutu la vitabu. Nasema sitashuka mpaka viishe. Nenda navyo mlimani huko. Kipindi nakaa kwa kina Lawrence. Naka vitabu na kanavyo mlimani, hiki sishuki mpaka nikimalize. So mimi nikupekua kurasa ya kwanza mpaka ya mwisho niko mlimani. Hapo ni kitabu kimoja nikimalize ndo nishuke. Na kumbuka kwenye kila kitabu kuna scriptures. Nazisoma na naziomba. Zinakaa ndani yangu. So nikisema hivi, na uwezo wa kuweka uzima, sema mpaka kuna uzima. Siongea nadharia na uhakika. Huu uhakika nautoa wapi? Nimevinywa hivi vitu viko huku ndani. Wewe neno hulijui? Yaani watu wanashangaza. Neno hulijui. Na walivyo wa ajabu, post clip ya ajabu ambayo haina maana. Juzi nimefanya tu mfano mmoja. Nimetabiri kuhusu mpira hapa. Wameshare maelfu mamia ya watu. Peji hiyo hiyo ambayo ina mafundisho ya Mungu hawajashare. Ila ujinga ambao una faida, michezo ambayo ina faida, wameshare. Wa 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 wa. Havina maana yoyote. Na alafu kesho nakwambia nipe muujiza. Kula mpea muujiza babako. Mnamchezea Mungu huku. Kina baba askofu, peji ukiingia sasa hivi muulize clip ya mwisho kupost. Ameandika ubaya ubwela. Baba askofu, kama hajaandika ubaya, hebu ingia uniambie. Hivi ni ubaya ubwela? Ile ya mwisho ile, clip ya mwisho umeandika nini? Ya mwisho angalia uniambie. Kina Asheri wote hapa. Nafundisha kama mafundisho magumu haya, Asheri hashei. Juzi bado unabii wa mpira kutimia. Kazi ni kusambaza tu. So unategemea kesho aje niambie baba nipe muujiza, muujiza gani? Wewe unashare mambo ya mpira ambayo hayana maana. Tunatabiri mambo ya mpira ambayo hayana maana. Leo ni kukujulisha wewe tu tuna Mungu ambaye anatusikiaga. Haina maana yoyote. Mpira una faida gani kwa Mungu? Hauna faida yoyote. Lakini tunafanya hivyo kukuonyesha tu kwamba tuna Mungu ambaye anajua kila kitu. So anategemea mshare mafundisho. Yaani kuna watu hawakomenti chochote ila kuposti mpira. Mtumishi wa Mungu umeanza kupotoka. Nilivyokuwa sijapotoka kwenye mpira mbona hujaniambia napatia? So nimetabiri mpira nimepotoka. Lakini jana nilipofundisha kuhusu mambo mengine hukuniambia napatia. Wanafiki wakubwa. Hawana faida yoyote kwenye ufalme wa Mungu. Sasa alafu kesho niambie baba mambo hayaendi huku, naomba unisupport. Ubaya ubaya akupe kazi. Wanafiki wakubwa, watu wasio na hofu ya Mungu. Ongea vitu vya maana. Mkristo kabisa yuko tayari kuweka bando afuatilie movie fulani ambayo haimpi chochote. Mambo ya kitaifa yenye ajenda za maana hafuatilii. Alafu anategemea kuna sehemu anaenda. Huendi popote brother. Mimi niko hapa leo, nimekula mavitabu ya watumishi, maclip, mavideos yapo kwenye kompyuta, hata kompyuta ukiangalia ipo kanisani. Mavideos nakula moja baada ya nyingine, yanaingia huku.
Eti unataka kuwa mwanasiasa, huna mwanasiasa wote unayemsikiliza. Hata hujui watu wanahutubiaje, hujui chochote. Alafu unataka kuwa mwanasiasa, hufiki popote. Mtu anakuona tunabidi Dennis, nataka nifanye kama wewe. Kwa nini nadhani mimi niweke tu mkono pa? Ghafla niko hivi. Ni ma process. Ma process na kula mavitu wa maana. Kuna mijitu mingine ni mivivu. Kozi shuleni, kozi yako moja ambayo labda ina page 20, unafeli. Yani kozi na page 20 tu uifaulu, unafeli. Alafu nataka Biblia ikuletee matokeo, kitabu kizima. Never, haiwezi kutokea. Na ndio maana Mungu hatumiki wajinga. Hakuna mtu hata mmoja ambaye Mungu alimtumia ambaye ni mjinga. Kila mtu aliyetumiwa na Mungu kwenye maupako ana akili nyingi. Ndio maana ukiangalia kwenye clip zangu watu wanasema una akili sana mtumishi. Kuna jamaa mmoja alisema nilikuwa nashangaa hizi akili zimetoka wapi? Kumbe ni Sua. Sua unaweza kunipa akili mimi? Hii akili ya Zion. Sua hawezi kunipa hii, hii ni ya Zion. Sua ananifundisha mambo ya programming, ma softwares, kutengeneza ma applications. Lakini hii akili ya Sayuni kabisa pale anakokaa baba pale ndio ananipa tu wa. Kizazi kilichopotoka. Mtu yuko tayari anajua tamthilia kibao na anafaa kusubiria tamthilia. Mtu hawezi kuangalia clip ya dakika 20 ya neno la Mungu ikaisha. Na ni Mkristo, lakini ana uwezo kuangalia tamthilia ambayo ina masaa, ina series mpaka hata 20, 30, 50. Sio anaangalia muda wake wa ziada, ndio kitu pendwa. Ndio kitu pendwa. Naye anasubiria nini? Naye ashaini. Haiwezi kutokea kwa bahati mbaya namna hiyo. Hivi unajua hata kama leo hii ikitokea Tanzania mnapata rais mnayemtaka, hivi unajua hatapata hela mfukoni. Wakijenga hospitali hapa nzuri, bado hujapata hela wewe. Wakikuwekea lami hapa nzuri, bado hujapata hela wewe. Ili upate hela wewe, uwe na kitu unachokifanya. Una nini sasa? Huna. Mtanzania kabisa, kijana mwenye akili timamu, yuko kwa mitandaoni. No reform, no election. Sawa, tumekubali. No reform, no election. Unafanya nini sasa ili hizo reforms zikifanyika, election ikifanyika, akaweka kiongozi mzuri, unufaike kwenye unachokifanya? Huna. Ndio taifa tulionalo hili, taifa la hovyo. Ndio maana wenye akili wataendelea kutuibia. Angalieni sisi watumishi wa Mungu, hatuna reforms, hatuna election, hatuna mapato ya sadaka. Kama mimi na Dennis sina mapato ya sadaka nayochukua hapa, lakini ndaishi na enjoy maisha kuliko hata hao ambao wana maofisi huko. Nalishwa na nani? Na baba yangu. Kwa nini? Na kitu ninachokifanya. Wewe una nini? Hauna chochote. Sema tumeelewa kwa uchungu. Sema tumeelewa kwa uchungu. Kwani hujaona Bible hapo? Si umeona? Nafuatilia. Nzuri. So naangalia huyu ameposti nini? Huyu ameposti nini? Huyu ameshare nini? So ni ajabu eti watu wa mataifa wanashare mafundisho ya Prophet Dennis. Alafu wewe sasa unataka siku moja na wewe usikilize watu washare mafundisho yako, alafu uje kushare mafundisho ya watumishi wa Mungu. Tofi yako hapa. Haitokei. Mimi na Bi Dennis nakwambia hatua kwa hatua. Nimefikaje hapa? Najua. Najua. Sifika hapa kwa bahati mbaya. Wewe uogopi kwamba mtu anachukua simu mbili. Simu moja anaweka upande huu, ni mhubiri fulani anahubiri. Simu nyingine anaweka upande huu, na anaweza kugawa ufahamu wake kwamba sikio hili kula cha upande huu na kikae, na sikio hili cha upande na kikae. Sio huyu akiabudu upande huu anaenjoy kivyake, huyu akihubiri akiasendi upande huu anaenjoy kivyake. Wewe uogopi? Ashera sheku ngashe kikao akaniambia, mzee naomba uniambie, baada ya ibada naomba uniambie, unawezaje kufanya haya mambo? Shule kama kawaida na kazi ya Mungu kama kawaida. For 2 years sijawahi kukosa ibada kwa sababu ya mambo ya shule. Na nimeendesha vitu kwa pamoja na sina historia ya kufeli. Sina. Ukiona nimefeli kuna kosa nimefanya ambalo mwalimu hajapenda. Kwa mfano, nishawahi kupewa sababu na mwalimu mmoja kwa sababu moja tu, alikuwa anafundisha nilikuwa nasinzia darasani, nikaona nitamkera, nikaenda kaka kwenye gari. Na yeye hana gari, lecturer. Akasema, "He, yani sidharau hii, mimi nafundisha naenda kulala kwenye gari, alafu kwenye somo langu poa." Tumefanya mtihani, nampigia siara yangu namwambia, huyu jamaa anaitwa nani? Fulani. Namba yake ya mtihani ni fulani. Namba yake ya registration ni fulani. Eti matokeo hayajatoka. Tumemaliza tu mitihani ndani ya wiki mbili. Naona nina sababu kwenye account kwenye account yangu. Sisi tunakuwa na account za kuangalia matokeo. Nikampigia CR. Mbona matokeo hayajatoka? Naona fail huku tayari. Naona sababu huku tayari. Inakuwaje? Akaniambia ngoja nasema jamaa. Akampigia jamaa akamwambia nitasolve. Hakusolve. Matokeo yanatoka na sababu. Nikamcheki yule teacher. Nikamwambia bana, naona sababu kwa nikuambia hili jambo. Akaniambia tutarekebisha. Nikaenda ofisini nikamwambia my name is Dennis. I'm a prophet. Mimi ni mwanafunzi hapa, sasa mimi nipate ajira. Natengeneza CV hapa. Hii hesabu sitaki kuiona. Kwa hiyo fanya namna. Ili ujue kama sijafeli, niko tayari kufanya mtihani. Akaambia Prophet Dennis hauko peke yako. Nikamwambia kuna namna tunafanya sisi wengine. Poa. Nikarudi nikakaa pale sebleni. Nikapiga ndimi, sema ndimi. Nikapiga ndimi balaa. Sina time, sina habari. He, baada ya muda nakuja kucheki. Clear. Safi. Hii ni miujiza ambayo sisi tunaishi. Wewe sasa. Sio mwanangu akala kisapu hapa.
Hofu nyingi. Alikesha kanisani, alilala mpaka asubuhi. Ibidi mimi siku nimwambie kijana, tena nimuuliza mke wangu, yule dogo yuko wapi? Akasema yuko kanisani. Kijana njoo ulale. Akaja akalala. Bwana, hujaifuta mpaka leo? Si shaisha? Shaisha.